Bado kuna tatizo la idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya muda, yaani watoto njiti, suala ambalo limekuwa likiendelea kuumiza vichwa vya watafiti wa afya ili kuja na majawabu ya kukabiliana na changamoto hiyo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, hapa Tanzania takribani watoto milioni 2,500,000 huzaliwa kwa mwaka na inakadiriwa watoto 375,000 sawa na asilimia 15 wanazaliwa njiti, ambao ni sawa na watoto 31,000 kwa mwezi. Mikoa yenye idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa kwa mwaka inatarajiwa kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa njiti kwa mwaka kwa kuwa makadirio ni asilimia 15 ya watoto wanaozaliwa. Mikoa 10 inayoongoza kwa idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa kwa mwaka ni Mwanza, Dar es Salaam, Tabora, Morogoro, Dodoma, Kagera, Geita, Tanga, Kigoma na Mara. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mwanza Sekou Toure inapokea watoto njiti kati ya 70 hadi 90 kila mwezi, huku hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando ikipokea kati ya watoto 30 hadi 40 kwa mwezi. Hali hii ya kuzaa watoto njiti imekuwa ikiumiza sana wazazi waliopata watoto hawa. Hofu na kutokujua nini cha kufanya mara mtoto anapozaliwa ndiyo jambo linaloumiza kwa sana.
Nilikuwa nimebeba mimba, nilifika miezi 7 na wiki 1. Ghafla tu niliona dalili za kutoka na damu nyingi, ikabidi niende katika kituo ambacho nilikuwa nafanyia kliniki, nikawaeleza lililonitokea. Walivyonipima wakasema damu bado hawazioni kwa sababu nilikuwa nimeshajifanyia usafi, ndio nikaenda hospitali. Ikabidi wanifanyia ultrasound ili waone kuna shida gani, kwa nini damu zinatoka. Wakanifanyia ultrasound wakasema kwamba placenta imeziba, imebaki sehemu ndogo tu, afu sio dalili nzuri hiyo, inabidi nipewe transfer kwenda Amani. Nikafanyiwa operation. Nilikuwa naogopa. Nasema operation kwa nini? Mwanangu wa kwanza nimemzaa kawaida, huyu ni wa pili, kwa nini operation? Basi kwa vile sasa pale washaniambia kwamba hii hali sio nzuri, inaweza kapelekea kifo kwa mama hata mtoto, ikabidi nikubali, nikasaini, nikafanyia operation. Mwanangu alitoka, bado nilikuwa nafahamu tu. Nikaulizwa mtoto gani, nikamwangalia jinsia, nikagundua ni mtoto wa kike, wakaniambia na kilo zake. Basi mtoto akapelekwa huko na mimi nikabaki pale. Mwanangu nilimzaa na kilo 1 na gramu 900. Mimi nilijua labda mtoto atazaliwa tu mtoto kama kawaida, kama ambavyo nimeshazoea wa kwanza alivyozaliwa alikuwa tu yuko vizuri, lakini ilikuwa tofauti. Wakasema kwa sababu mtoto anayezaliwa kabla ya muda anakuwa mapafu yake hajakomaa. Hivyo nilipaswa mimi kama wangegundua tatizo mapema ningechoma mimi sindano za kukuza mapafu, ila saa ilikuwa ni ndani ya muda mchache tu, hata masaa 12 ya kufika. Kwa hiyo sindano sikuweza kuchoma. Mwanangu alikaa kwenye oksijeni muda mrefu. Alikaa kwenye oksijeni maana nilijifungua tarehe 17 mwezi wa 7. Alikaa kwenye oksijeni mpaka tarehe 27 kuelekea tarehe 28 nikapewa rufaa kuja Muhimbili. Maana maendeleo ya mwanangu yalikuwa bado sio mazuri, amekaa kwenye oksijeni muda mrefu, hamna maendeleo, kila ukienda mtoto wako bado mgonjwa, mtoto wako bado mgonjwa. Hiyo siku ndo akaniambia kwamba mtoto wako anatakiwa apewe rufaa kwenda Muhimbili. Mtoto wangu alipokelewa emergency, alihudumiwa vizuri. Kipimo cha moyo kilisema kwamba mwanangu ana mrija kidogo ambao ulikuwa hujaunga kwenye moyo. Alafu x-ray ikasema kwamba mapafu yake yana ukungu. Nikasema labda hiki ndicho kiliko kinafanya mwanangu asiendelee vizuri kule, kwa sababu aliniambia hapa labda hatuna vifaa vizuri kuliko kule Muhimbili. Basi nikapata matumaini, nikawa na tumaini jipya kwamba hapa mwanangu ataponea hapa. Lakini nashukuru Mungu kwa kweli hapa nimekuja hapa. Kwanza unapewa elimu, manesi wana huduma nzuri, wanakutia moyo. Hata sijui niseme nini.
Kitu ambacho kilisababisha mpaka nikapata mtoto premature ni kwamba nilikuwa na pressure. Kupita kiasi, pressure ilikuwa juu. Ndio hali ambayo ilipelekea mpaka nikajifungua kabla ya muda. Nilitokea hospitali ya Kitonka ambayo ndo nilijifungulia hapo. Nilijifungua mtoto akiwa na gramu 900, ambao tukapewa referral ya kuja hapa Muhimbili hospitali ambapo tulipokelewa. Tulipofika hapa mtoto alikuwa na gramu 900, alikuwa hawezi kupumua mwenyewe. Kwa hiyo ilimbidi apelekwe kwenye CPAP, akahudumiwa huko mpaka ambapo aliweza kupumua kujitegemea, ndio tukahamishiwa chumba kingine ambapo alikuwa na maendeleo mazuri, lakini ukuaji wake ulikuwa bado ni mdogo. Kwa Kwa sababu tulikuwa na muda mdogo sana kukaa na watoto, nilikuwa naenda kumuona mtoto kila baada ya masaa 3. Yaani unatumia saa moja tu kukaa na mtoto, kumnyonyesha, kumkangaroo, kwa hiyo ilikuwa muda hautoshi. Lakini alipofika kilo 1 ndio tukahamishiwa huku kangaroo. Baada ya kuja kangaroo, huku uzuri wake tunapima kilo karibia kila siku. Kwa hiyo kila siku unakuwa unajua maendeleo ya mwanao. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri yani kila siku mtoto anaongezeka. Na tulivyokuwa huku tukapewa elimu kwamba sababu inayopelekea mpaka mtoto kuongezeka uzito ni kwa sababu ya kuwekwa kangaroo, anapata joto la mama, kwa yani joto ile stahiki ambalo analihitaji mwilini anapata kwa wakati. Pia inamsaidia katika ule mmeng'enyo wa chakula, maana muda mwingi unakuwa umekaa naye. Kwa hiyo pia ndo sababu ya mtoto kuwa na ukuaji mzuri.
Ana kilo ngapi sasa hivi?
Sasa hivi ana kilo 1 na gramu 430.
Toka umefika ni muda gani umekaa hospitali?
Tangu nimefika nina mwezi na wiki 2.
Nilifikia Mnazi Mmoja ndo nijifungulia, nikapewa rufaa kuja Muhimbili. Nimejifungua mtoto alikuwa na kilo 1. Mpaka sasa nimekaa naye na mwezi na siku 3. Mpaka sasa ana kilo na gramu 330. Kwanza tulianzia kwenye kumpa mtoto na mpira. Anawekewa mpira, unamlisha. Alivyotimiza kilo ndo tukawa tunalisha na vikombe. Ndo uzito unazidi kuongezeka, kila siku tunapima.
Kwa siku nakuja mara 8 kunyonyesha mtoto, sababu kila baada ya masaa 3 inabidi nije. Saa 3 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 jioni, saa 12 jioni kuendelea hivyo. Kwa hiyo ni masaa 8 nakuja namnyonyesha mwanangu. Yaani na hatua nzuri sasa hivi kwa sababu nilikuwa namlisha tu kwenye mpira, ila sasa hivi mwanangu ameshatoka kwenye CPAP, namkamulia maziwa, nampa maziwa miezi 30, alafu nampa na ziwa langu ananyonya. Mtoto anavuta ziwa kama sijui alizaliwa kawaida. Nashukuru Mungu, maendeleo yake ni mazuri.
Kisayansi, sababu za mtoto kuzaliwa njiti hazijulikani, isipokuwa kuna risk factors, yaani vihatarishi kama vile historia ya kijenetiki, uambukizo, magonjwa sugu kama vile kisukari na shinikizo la juu la damu, lishe duni na kupasuka kwa mfuko wa uzazi kabla ya wakati.
Tunategemea mtoto mama ajifungue kuanzia wiki 37 hadi 40. Sasa kuna kitu kinaweza kikatokea ikapelekea mtoto azalishwe mapema kulingana na hali nitakazozieleza. Kwa mfano, mama inapotokea hali ambayo sasa inatishia uhai wa mama. Mama ni mjamzito, alafu kuna hali ambayo inatishia uhai wa mama. Kwa hiyo inabidi huyo mtoto atolewe. Anapokuja kutolewa sasa atakuwa ni mtoto njiti kwa sababu atakuwa hajakomaa, hajafikia ule umri ambao ulitakiwa. Yes. Kwa mfano mama anaweza akawa na kifafa cha mimba, anataka preeclampsia au eclampsia. Mara mama anapokuwa na hii pressure ya kupanda kifafa cha mimba, inabidi tiba yake ni kumzalisha mama kabla ya mtoto kufikia ile mimba ya muda unaotakiwa. Kwa hiyo definitely mwisho wa siku utapata mtoto njiti. Unaona eh? Kuna condition nyingine kama mama ana shida kubwa ambayo inapelekea labda amepata tuseme kwamba shida ya moyo, cardiomyopathy, au ana magonjwa ya figo, au amepata ugonjwa wa ini, umeona eh? Kwa hiyo sasa hapa inabidi huyu mtoto atolewe ili kuweza kunusuru maisha ya mama na uhai wa mama. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku sasa utampata huyu mtoto akiwa hajakomaa. Kuna hali nyingine tunasema kwamba ni ule mfumo wa mtoto akiwa tumboni. Kwa mfano kuna condition ambayo tunaitaga ni placenta previa, lile kondo la nyuma linakuja kukaa karibu na mlango wa shingo ya kizazi. Matokeo yake mama anaweza akatokwa na damu nyingi sana. Kwa hiyo inapotokea sasa daktari akisha notice kwamba mtoto huyu mama atapata damu nyingi, na kuweza damu nyingi mwisho wa siku unaweza ukafa. Kwa hiyo inabidi sasa tufanye kumtoa huyu mtoto ili tuweze kuarrest hiyo damu. Kinyume na hapo sasa it means kwamba huyu mama anaweza akapoteza maisha yake. Kitu kingine ni mama alikuwa ni mjamzito, amepata ugonjwa ambao umekuja ugonjwa wa ghafla ambao ni tunasema kama life threatening. Kwa mfano mama alikuwa mjamzito alafu amepata kansa ya damu. Kwa hiyo kiangalia sasa utakuja kugundua kwamba kutokana na hali hii ya mama amepata kansa ya damu au kansa ya matiti imekuwa highly advanced, tunasema kwamba tumzalishe huyu mama kwa sababu tuweze kupisha sasa zile dawa za kumpea. Kwa hiyo mwisho wa siku utampata mtoto njiti.
Sababu nyingine ambazo zinaweza kapelekea tunasema kwamba ni poor diet. Ikumbuke kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mtoto aliyeko tumboni na chakula anachokula mama. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo vimeonekana kwamba mara nyingi kama vitatumiwa sasa vinaweza vikapelekea mama akapata mtoto njiti. Chakula cha kwanza ni vyakula vya sukari na vyakula vya wanga uliokobolewa. Kwa nini vyakula hivi labda ni vinaweza kuhusisha na mimba kutoka? Ni kwamba vyakula hivi sasa unapokuwa unavitumia, hasa vinywaji laini hivi kama soda nini, ni kwamba vinakuwa vinaongeza kemikali ya insulin kwenye homoni ya insulin kwenye mwili wako, na matokeo yake inapelekea mtu kunenepa. Inapelekea mtu kunenepa, sasa ananenepa, ambapo mwisho wa siku utapata sasa ile riski ambazo zinapelekea kama pressure, eclampsia na sukari, ambavyo vinaweza kupelekea sasa complication ambazo zitapelekea mtoto kuzaliwa kabla ya umri wake. Kwa hiyo vyakula kama hivi ni vyakula ambavyo si vizuri sana wakati wa ujauzito. Kwa hiyo kama unaweza kuviepuka, viepuke. Pombe ni hatari, na hata ukiangalia pombe nyingi zimekuwa labeled kwamba mama mjamzito haruhusiwi kunywa pombe. Ni kweli kabisa. Actually unapokuwa umekunywa pombe kwa mwenye wako inaweza kapelekea kwamba ukapata mtoto njiti. Kivipi? Pombe inapoingia kwenye mwili wako inatengeneza kitu tunakiita free radicals kwenye mwili wa binadamu. Sasa hizi free radicals zinakuja kuelekea kitu tunakiita oxidative stress katika ile kondo la mama. Kwa hiyo inapotokea hivyo inapelekea sasa kwamba tunasema kwamba perfusion ya damu kwenda kwa mtoto, ukishapata na hizi oxidative stress utapelekea sasa damu kwenda inakuwa haipo. Kwa hiyo kutakuwa na kitu tunaita kwamba ni intrauterine growth restriction, kwamba yule mtoto anapokosa lishe, anapokosa damu haiendi vizuri, matokeo yake yatakachotokea kwamba ukuaji unakuwa ni hafifu. Kwa hiyo tuna daktari anapokuja kuona kwamba mtoto huyu hakui, inabidi wamtoe, na mwisho wa siku utampata ni mtoto njiti. Au inaweza ikawa wasimtoe, mwili wenyewe kwa sababu imeshakuwa hivyo sasa, anatengeneza zile homoni, zile kemikali ambazo zina stimulate uchungu, inataka prostaglandins. Kwa hiyo matokeo yake mtoto huyu aliyeko tumboni sasa, prostaglandins ikishatolewa inaleta premature labor, inaleta kama uchungu. Kwa hiyo matokeo yake mtoto anazaliwa kabla, ikishapata uchungu anapata inaitwa premature of membrane. Kwa hiyo matokeo yake yule mtoto anatoka kabla ya wakati. Kwa hiyo utapelekea kupata njiti. Kitu kingine kinachoweza kupelekea ni uvutaji wa sigara, tobacco. Sigara nao pia inaweza ikapelekea kupata mtoto njiti, na kitakachopelekea ni hicho hicho kama kielezea cha pombe kwamba ni free radicals, oxidative stress, na mwisho wa siku placenta insufficiency. Matokeo yake ina stimulate prostaglandins ambayo itapelekea uchungu wa mapema na hatimaye mtoto kuzaliwa akiwa njiti. Kitu kingine ni trans fat. Trans fat ni mafuta ambayo yanakuwa hydrogenated, yanakuwa ya mgando. Yanapokuwa yanaliwa sasa au vyakula vinavyopikia hayo mafuta moja kwa moja yanapelekea hizo free radicals. Kwa hiyo unapokuja kutumia zinapoingia kwenye free radicals kwenye mwili wako sasa ndio inapeleka kitu kile kile. Inapeleka kwanza mafuta hayo, unaweza kuwa mnene. Unapokuwa mnene na unazalisha sasa ile metabolic syndrome ambayo tunaita kwamba ni mlimbiko dalili ambao unaweza ukawa ni unene, pressure na sukari. Kwa hiyo mara nyingi sasa kwa sababu mwili huu sasa umeshapata metabolic syndrome, unaweza ukapelekea uchungu wa haraka au wa mwanzoni kabla mimba haijafikia umri wake, na matokeo yake mtoto akazaliwa na tukaendelea kupata mtoto njiti.
Ili kupunguza changamoto ya watoto kuzaliwa njiti, huduma hutakiwa kuanza kabla na wakati wa ujauzito ili kukabiliana na vihatarishi. Mtoto aliyezaliwa njiti atapata huduma kuanzia wodi ya kujifungua na baadaye katika wodi maalum ya watoto, yaani NCU, ikiwemo huduma ya kumsaidia mtoto kupumua, kupata joto, kutibu njano, uambukizo, ulishaji na nyinginezo.
Watoto wakiwa huku wodini huwa wamama wanakuja kuwanyonyesha kila baada ya masaa 3. Kwa hiyo tunatumia ule muda kwa lisali moja anapokuja mama kumnyonyesha mtoto. Baada ya kumnyonyesha mtoto zile dakika 40 tunamuelekeza na kumfundisha kumweka ngozi kwa ngozi, yani kangaroo mother care akiwa huku. Lakini pia mtoto anapokuwa amekaa vizuri au ametengemaa, kuna wodi mahususi kwa ajili ya kufanya hiyo kangaroo, ambayo muda mrefu mama anapata muda wa kumkangaroo mtoto wake. Lakini wakiwa huku tunafanya ile ya muda mfupi, kwa sababu kuna kufanya kwa muda mrefu na kwa muda mfupi.
Wakiwa wodi za huku wanafanya ile kangaroo ya muda mfupi, lakini wakienda kule wodi ya kangaroo wanafanya kwa muda mrefu, ambayo inakuwa sio chini ya masaa 8 kwa siku. Mama anafundisha namna ya kumkangaroo mtoto, ambapo anakuwa anafanya kwa mwendelezo. Na hii ni njia salama na ni nzuri, ambapo mtoto anakuwa yuko karibu na mama yake, anapata joto la mama yake, na hii inasaidia hata mtoto kuongeza uzito haraka na kuweza kuruhusiwa kwenda nyumbani. Na hii haishii hapo tu, pia mama tunawashauri, tunawafundisha hata wanaporuhusiwa kwenda nyumbani wanakuwa wanaendelea kufanya kangaroo, na wanapofika nyumbani pia baba pia anaweza akafanya. Kwa hiyo mama kabla mtoto kabla hajaruhusiwa, wanaitwa wazazi wote wawili, wanafundishwa na kuelekeza namna ya kufanya kangaroo. Mimi naweza kuambia kwamba mtoto njiti ni mtoto ambaye akipata mazingira ambayo ni rafiki na salama, anaishi na anakuwa mtoto mwenye afya kama tu walivyo watoto wengine, anakuwa na akili. Kwa hiyo jamii inatakiwa itambue kwamba huyu mtoto sio wa kukatiwa tamaa, ni mtoto ambaye anahitaji tu support. Yeye kama yeye mtoto, lakini pia wazazi wa huyu mtoto wanahitaji support. Kwa mfano, kama mama ataruhusiwa kwenda nyumbani na huyu mtoto, anahitajika msaada, labda kusaidiwa kazi za nyumbani, mfano kupika, kufua, usafi wa mazingira, ili yeye awe na muda mwingi wa kuweza kumweka kifuani huyu mtoto, yani kumkangaroo.
Wengi wao wakina mama wanaojifungua watoto njiti wanakuwa katika wakati ambapo maswali mengi yanakuwa hayana majibu, ndipo ushauri wa saikolojia unapohitajika.
Wamama wanahitaji unasii wa karibu sana, kwa sababu kwanza alibeba mimba akijua anazaa mtoto wa miezi 9, mara ghafla akajikuta amezaa mtoto njiti. Kwanza hapo unamkuta mama mwingine labda ni mtoto wake wa kwanza, anamwogopa yule mtoto alivyo mdogo sana, kwa sababu unakuta mwingine ni wa gramu, mwingine ni wa kilo. Sasa hajazoea kuona watoto wadogo vile. Kwa hiyo inabidi yule mama tumfundishe, tumwambie kwamba huyu mtoto atakuwa tu mtoto kama wengine. Tukimaliza hapo, tunamfundisha vitu gani anatakiwa avifanye ili kumfanya mtoto wake akue, kama vipi kuhakikisha kwamba haambukizi mtoto wake, ananawa mikono yake vizuri, anatunza mtoto wake, asimshikeshike ovyo, asikilize madaktari wanamwambia nini, kwa sababu kila mtoto anakula kuendana na uzito wake. Kwa hiyo asiangalie mama mwingine, yeye ajikite kwa mtoto wake, hakikisha kwamba mtoto wake kama ameambiwa ampe maziwa labda 2, hakikisha anampa 2 mpaka daktari atakapobadilisha. Hakikishe kwamba joto la mtoto wake analijua, na hawa mama tunawafundisha kupima joto, yeye mwenyewe tunamfundisha kuanzia Muhimbili mpaka nyumbani, kwa sababu wale watoto wachanga wakikosa joto la kawaida huwa wanakufa na baridi. Kwa hiyo wamama na wenyewe, pamoja kwamba tuna mashine za kutosha, lakini mama lazima tumuelimishe kwamba lazima ajue joto la mtoto wake na lazima ajue kwamba mtoto wake anaongezeka uzito au haongezeki. Alafu kingine tunawafundisha kula lishe bora. Lishe bora ni vile kula chakula ambacho kina mlo kamili, ili akila chakula chenye mlo kamili na mtoto wake anakula chakula chenye mlo kamili.
Inakadiriwa watoto milioni 13.4 njiti, yaani wanaozaliwa kabla ya wiki 37 za ujauzito, walizaliwa mwaka 2020. Idadi hii ikiwa ni takriban mtoto mmoja kati ya 10, na wengi wa watoto hao ni kutoka ukanda wa jangwa la Sahara na Asia ya Kusini, imesema ripoti iliyochapishwa kwenye jarida la masuala ya afya la Lancet. Hapa nchini, kwa kuliona hilo, serikali imeweka sera na miongozo ambapo kila kituo cha huduma za afya kinapaswa kuwa na wodi ya Mama Kangaroo, yaani KMC, kwa ajili ya watoto njiti. Serikali imeongeza wodi maalum za watoto wachanga kutoka 21 mwaka 2020 hadi 362 mwaka 2025. Aidha, imeongeza upatikanaji wa vifaa tiba, imeongeza mafunzo elekezi kwa watoa huduma zaidi ya 10,000 mwaka 2024 na mwaka 2025 kwa ajili ya kuwaimarisha katika utambuzi na matibabu ya watoto wachanga wakiwemo watoto njiti. Pia, serikali imeongeza muda wa likizo ya uzazi kwa mama aliyejifungua mtoto njiti, ambapo sasa likizo inaanza kuhesabiwa baada ya kukamilika kwa wiki 37 za ujauzito kwa mtoto aliyezaliwa kabla. Imetenga fedha za ujenzi wa wodi maalum za kisasa kwa ajili ya watoto wachanga wagonjwa na njiti mikoa yote, sambamba na ununuzi wa vifaa tiba. Ili kuepukana na kupata mtoto njiti, ni vyema wajawazito kuhudhuria kliniki mapema punde tu unapojihisi kuwa mjamzito. Mjamzito anashauriwa kuendelea kuhudhuria kliniki mara kwa mara wakati wa ujauzito na hata baada ya kujifungua.
Wamama wajawazito na washauri wasiwe na stress. Stress maana asilimia kubwa wajawazito tunakuwaga na yani sijui ni hali gani tunapitia, lakini unakuwa na mawazo kupita kiasi. Kwa hiyo pia inaweza ikapelekea ukajifungua premature, ukajifungua kabla ya muda. Na ukijifungua kabla ya muda hakuna mtu ambaye amezoea, yani hakuna mtu ambaye anategemea. Kwa hiyo inakuwa ngumu kukubaliana na hali mpaka ije kutokea umekubaliana na hali. Kwa hiyo nawashauri wamama wasiwe na mawazo, wale vyakula ambavyo wameshauriwa na madaktari, na pia wajitahidi kufanya mazoezi. Na kwa mama ambao wamejifungua premature, ni muhimu kwa mtoto, ni vizuri kwa mtoto kumweka kangaroo, kwa sababu kwanza inajenga bond kati ya mama na mtoto, pia inasaidia kudhibiti mapigo ya moyo ya mtoto na pia upumuaji wake. Pia inamsaidia kuongeza uzito kama hivyo.
Naambia kwa wajawazito wajitahidi kula vitu vinavyoongeza damu kama mboga mboga, maana hata damu inachangia kuzaa mtoto premature, na presha pia wasiwaze sana.
Wamama ambao wana watoto premature, mimi naomba wasiogope watoto wao, kwa sababu mwingine anakuwa anamshika mtoto anatetemeka, hata kumpa tu ziwa yake, ambapo jaribu kumpa ziwa anaogopa hata kumpa ziwa lake, unakuta mwingine anatetemeka. Usiogope, mtoto ni wa kwako, ndio Mungu amekupa, ndio mtoto wako huyo. Na hapa tunalalamika tunakaa hospitali sini naye. Kwa hiyo ukiboke naye nyumbani utamuogopa mtoto wako? Kaa mtoto wako, mpende mtoto wako, mjali mtoto wako, kwa sababu unaambiwa kaa mtoto wako, mnyonyeshe, mkumbatie mtoto wako kwa upendo. Alafu pia unapomkumbatia mtoto hata kilo zake zinaongezeka. Sasa ule uoga unapopata uoga, unashindwa hata kumkumbatia mtoto wako vizuri, kilo zinashuka, joto lake lenyewe linashuka. Kwa hiyo wasiogope, hayo ni mambo tu ya kawaida, ni Mungu ndio ameweka hivyo vitu ujue kwa sababu gani.